Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunamshikilia tapeli au mwizi mmoja aliyefahamika kwa jina la Benedicto Bahati, miaka 29, mkazi wa Kiloleli, kwa tuhuma za kujifanya ofisa wa TCRA, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Mtu huyu tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu sana na amekuwa akileta bugudha kubwa kwa wakazi wa Mwanza. Anachukua mtuhumiwa anamfikisha TRA, anaingia TRA, akitoka anasema mambo yako yamekuwa ni mabaya sana, kata, wanakata, anamwachia. Anaenda PCCB, anaingia PCCB, sijui anachoongea kule, anatisha wananchi, akitoka anawaambia bana, bila hilo mimi nakupeleka, anakata. Anaenda usalama wa taifa, mradi akijua taarifa zako kidogo, anaingia ofisi za usalama wa taifa. Akitoka pale anasema taarifa zako ziko pale zimekaa vibaya sana. Wale wananchi waoga, na nadhani nao ni wahalifu, wanakata. Si ajabu hata kwangu huwa anaingia na kusema nimeongea na kamanda au CCID na kadhalika na kadhalika. Tumefanya mtego wa kina. Tulikuwa tunamfuatilia kwa ule mwendo niliowaambia, bandika bandua, bandua bandika. Wahenga wanasema za mwizi 40. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza hatutasubiri siku 40. Come on. Huo msemo umepitwa na wakati. Kabla ya siku 40 hazijafika yuko mbaroni. Huyu pamoja na mambo yake ya binadamu nitamuonyesha hadharani. Ni bugudha kubwa na najua kosa hili anaweza kudhaminiwa, ataendelea kuwabugudhi watu. Tukio hilo limetokea tarehe 2 mwezi wa 11 2018 majira ya saa 10:30. Hii ni baada ya mtuhumiwa kwenda kwa mtumishi wa benki ya CRDB tawi la Nyegezi Malimbe na kumtapeli kuwa yeye ni ofisa wa TCRA mkoa wa Mwanza. Hivyo amefika hapo akidai anazo taarifa zake ambazo zinaonyesha kuwa amekuwa akifanya mawasiliano yasiyo rasmi. Hivyo ametumwa na ofisi za TCRA Mwanza kufuatilia taarifa hizo na kumtaka atoe fedha kiasi cha shilingi 500,000 ili aweze kumfichia siri ili asitoe taarifa hizo kwa mamlaka anayohusika ya TCRA. Na tunafuatilia, narudia, tunafuatilia kujua mtandao wake wa matapeli wengine ambao wamekuwa wakitapeli wafanyabiashara na wafanyakazi kwa kujidai wao ni maofisa. Kuweni naye macho sana wana Mwanza, maofisa mbalimbali, kuweni naye macho. Tumemkamata red handed, tena amekwenda kwa ofisi kubwa, benki kubwa ya CRDB, benki yenye heshima Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na duniani kote, ndipo ameenda kufanya utapeli wake. Yeyote ambaye aliwahi kutapeliwa na mtu huyu, aliwahi kudanganywa na mtu huyu, njoo tuunganishe shitaka baada ya shitaka, shitaka baada ya shitaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.